أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم.
Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa lakabu za Alimamu Almahdi alayhi salam ni Baqiyatullah. Bwana mmoja alimwendea Imamu Sadiq alayhi salam akamwambia, ewe mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, je, tumsalimie Imam Mahdi kwa jina la Amiri lmuminin? Tukitaka kumsalimia Imamu lMahdi tumsalimie kwa kusema assalamu alaika ya amira lmuminin. Imamu Sadiq alayhi salam akamjibu bwana huyu akasema, hadha smi summiya bihi jaddi amiri lmuminin Ali bin Abi Talib, hili ndilo jina ambalo alipewa babu yangu Amiri lmuminin Ali bin Abi Talib alayhi salam, na wala hatakiwi mtu yoyote yule kupewa jina hili la Amiri lmuminin. Imamu Sadiq anataka mfahamishe huyu bwana kwamba jina la Amiri lmuminin ni jina maalum, ni jina makhsus kwa Ali bin Abi Talib alayhi salam, na wala mtu yoyote yule hastahiki kuitwa jina hili la Amiri lmuminin. Imamu Sadiq alayhi salam alipomfahamisha huyu bwana, huyu bwana akataka ajue jinsi ya kumsalimia imamu wa zama zake. Akamwambia Imamu Sadiq, basi tutamsalimia vipi imamu wa zama zetu? Imamu Sadiq alayhi salam akamwambia kwamba semeni assalamu alaika ya baqiyatallahi. Kisha akasoma aya hii, baqiyatullahi khairun lakum. Baqiyatullahi katika masadiki ya aya hii ni Alimamu Almahdi alayhi salam. Nini maana baqiyatullahi? Baqiyatullahi maana yake ni kiongozi, ni khalifa pekee wa Mwenyezi Mungu aliyebaki duniani, kama ambavyo mitume na maimamu walivyokuwa ni viongozi, walivyokuwa ni makhalifa wa Mwenyezi Mungu, baraka na kheri zilikuwa zikiteremka kutokana na uwepo watu hawa, lakini watu hawa tayari wameshatangulia mbele ya haki. Kiongozi pekee aliyebakia na baraka na kheri zinateremka kutokana na uwepo wake ni Al-Imamu Al-Mahdi alayhi salam. Kwa hivyo katika kisa hichi na katika mafunzo haya Al-Imamu Sadiq alayhi salam anatufundisha ya kwamba popote pale tutakapokuwa tukitaka kumsalimia imamu wa zama zetu tumsalimie kwa kusema assalamu alayka ya baqiyatallahi fi ardhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.